Hello mtu wangu wa nguvu wa Leza TV. Nina breaking news. Nina breaking news kupitia video hii hapa. Nina kazi ambazo tayari zimetangazwa. Kuna breaking news ambayo imefanyika kutoka kwa Wizara ya Uhamiaji Canada ama kutoka kwenye sekta ya employers, yani waajiri wa hapa Canada. Kuna kazi ambazo zimetangazwa na hizi kazi ni kazi za kawaida sana ambazo hazihitaji degree, maana kuna waajiri ambao wamepata LMIA. Kama nilivyokuwa nawaambia, LMIA tumeanza kuzisubiria kuanzia mwaka jana, tumezisubiria mpaka sasa hivi. Mwezi wa sita niliwaambia kwamba zitatoka, hazikutoka, lakini sasa hivi zimetoka. Na nina kazi tano kwanza za haraka haraka zile ambazo nimezikagua. Sasa hivi ni usiku sana, mtanipatia muda nikague, lakini hizi tano nataka kukutangazia wewe ambaye unafuatilia Leza TV. Hakikisha una apply kwenye hizi kazi, maana nitakuwekea link kwenye description kama kawaida. Hii si ya kukosa, mtu wangu wa nguvu. Acha nikupatie details. Ya, katika video hii hapa ambayo naenda kukupatia sasa hivi, kama nilivyokuahidi ya kuwa nitakupatia link za kazi tano kwanza, afu zingine zinakuja, kwa sababu lazima nikague zingine niweze kuelewa ya kuwa zipo sahihi. Sasa hii ni usiku wa manane huku kwetu Canada, lakini kwa kuwa ni breaking news ambayo nimeipata, nikasema isiwe tabu, acha nihakikishe kwanza watu wangu wanaweza kupata hizi link, afu mengine yafate baadaye. Kwa hivyo kazi ambazo naweza kuwapatia ni kazi ambazo hazihitaji degree, hazihitaji masomo ya hali ya juu, japokuwa ndani yazo kuna kazi mbili tu za watu ambao watakuwa wana ujuzi kwenye yani carpenter, wale ambao ni waranda mbao pamoja na wale ambao ni truck drivers. Mlikuwa mkiniomba sana nyinyi ambao ni truck drivers niweze kuwapatia nafasi, lakini kwenye linki ambazo naenda kuzitoa pia kuna kazi za kitchen, kuna farm pamoja na cleaners. Hivyo basi cleaners ni kazi za kawaida ambazo hazihitaji masomo ya hali ya juu, hazihitaji degree kubwa sana. Nitakuonyesha jinsi ya kufanya na mwisho nitakushauri nini cha kufanya ili uweze kupata nafasi. Najua wewe unaweza kuchelewa na mara nyingi huwa unachelewa, lakini nakuomba kwenye video hii hapa usichelewe, kwa sababu hizi ni nafasi ambazo ziko confirmed na hii ni breaking news kutoka kwa taasisi ambayo mimi binafsi naiamini. Kama mnavyojua, kwa sasa nasomea mambo ya uhamiaji, yani niko kwenye sekta ya immigration, ndiyo kitu ambacho nakisoma hapa Canada kwa sasa, na ndio maana huwa nawaletea taarifa hizi ambazo ni za ndani kabisa. Tulikuwa tunasubiria LMIA zitoke, ila sasa LMIA zimetoka. Hivyo basi usikuwe na masiara kwenye kazi hizi ambazo naenda kuwatangazia watu wangu wa Leza TV. Make sure uko tayari na unaweza kufanya application. Kwa hivyo nisikuchokeshe sana, nataka nikupatie hizi kazi na nikwambie nini ambayo unatakiwa kufanya mwisho wa video hii ili uweze kubahatika kupata majibu ambayo yatakufanya na wewe uweze kuja Canada. Najua umekuwa ukihangaika sana kutafuta nafasi, lakini hii inaweza kuwa ni nafasi yetu sasa kwa sisi ambao tunataka kuhamia Canada ama kuja kufanya kazi Canada. Kama nilivyokuambia kuwa kuna kazi ambazo zipo tayari, kazi tano. Kazi ya kwanza ambayo ipo kwa sasa inapatikana katika province ya Ontario hapa Canada, ambayo ni farm work, ni kazi ya shamba. Code namba yake kama kawaida tu huwa tunazisoma ni 58100. Nairudia tena kwa Kiswahili, yani ni 85100. Kwa Kifaransa 85100. Hiyo ndio code namba yake. Mshahara wake unachezea kwenye dola 16 kwa saa. Kwa hivyo na wanasema ni full time, afu pia wanaandika LMIA available, yani tayari mwajiri ameshajipanga ili kukukaribisha hapa Canada. Kwa hivyo atakusaidia kupata visa. Hivyo umenielewa. Nilishawaambia kwenye ile video ya mwanzo nini cha kufanya kwenye hizi code, jinsi ya kuzitumia. Kama hukusikiliza, itabidi uende usikilize ile video ambayo nilifanya kwa sababu ya kukuelekeza jinsi ya kutumia hizi NOC ama code number ambazo tunaziita national Occupational classification. Hope unaelewa. Kama umechelewa basi hakikisha utazame kwanza hiyo video. Kazi ya pili ni cleaner, mambo ya usafi. Hapa hakuna degree, hakuna certificate. Experience peke yake kwenye CV inatosha kukupatia hii kazi, kama pia umezingatia jinsi ya kuandika ile professional summary ambayo nimezungumzia kila kitu kwenye video ambayo imepita. So hii kazi ni cleaner, inapatikana Alberta. Alberta ni moja kati ya province za hapa Canada. Mshahara wake ni dola 17 kwa saa na inaandikwa vizuri sana visa support. Code namba yake ama NOC ni 65310, yani kwa Kiswahili 6 5 3 1 0, kwa Kifaransa 65 310. Kwa hivyo nadhani tunaelewana vizuri. Zingatia hicho kitu, mtu wangu wa nguvu. Kazi namba 3 ni kazi ya Kitchen helper, msaidizi jikoni. Sio lazima ujue kupika, lakini kama unaweza kusaidia jikoni inamaanisha utakuwa unaandaa, watakuelekeza jinsi ya kufanya, alafu pia utakuwa unapiga pia ka usafi usafi pale jikoni kuhakikisha kila kitu kiko sawa. Kumbuka hizi kazi na kupatia ni kazi ambazo zimetolewa usiku huu, na ndio maana mimi nimekuja kwa kamera usiku. Hivyo basi usipuuzie, mtu wangu wa nguvu. Haya, kazi hii code namba yake ni 65201, yani 65 D01 kwa Kiswahili 65201. Inapatikana British Columbia. Mshahara wake ni dola 16.5, yani 16.5 dollars per hour. Pia inaandikwa full time na wanahakikisha kuwa kuna accommodation provided, yani hapa ukifika utapewa mpaka sehemu ya malazi, yani utapewa nafasi ya kuishi, kuna accommodation kwa sababu yako pale. Kwa hivyo hautatetereka, oh, utaishi wapi? Kila kitu iko sawa, na hii ni kazi ya kitchen helper, kwa hivyo haina masharti makubwa sana. Kazi ambazo niliahidi na nikasema ya kuwa zipo hapa, nilipata mbili, moja ya truck driver, nyingine ya construction laborer. Hawa ni wale ambao wamesomea ama wana ueledi katika masuala ya kuendesha gari. Truck driver mmekuwa mkiniomba kutoka sehemu mbalimbali sana, na watu kutoka Zambia, kuna mtu kutoka Dubai, nadhani ni Rashford ama ni nani, wapo wengi, sijui kama ni Rashford. Kuna wengine ambao wameniambia nasahau majina, lakini nadhani hii nafasi ya truck driver kila mtu angeichangamkia, na unakumbuka ya kuwa sio nafasi moja kwenye hizi kazi zote. Yaani kazi ambazo nimezitaja hapa wanatafuta zaidi ya watu wawili, watatu, wanne, watano. Kwa hivyo hakikisha unakuwa miongoni mwa wale ambao watakaokubalika. Hii truck driver code number yake ama NOC ni 73300, yani 73 300 ama 73300 kwa Kiswahili. Inapatikana Saskatchewan. Salary, mshahara wake ni dola 25, yani $25 per hour. Pia wanaandika visa plus family sponsorship, yani hapa kuna uwezekano mpaka na familia yako ikapewa nafasi, yani kama unataka kusafiri, kama wewe umeoa ama una familia, umepewa mpaka nafasi ya kuja na familia yako. Yeah, wanasema visa plus family sponsorship. Hii si ya kukosa, mtu wangu. Afu kazi nyingine ni ya construction laborer. Hii ni kazi namba 5. Watu ambao kwenye masuala ya ujenzi, yani carpenter anahitajika hapa, mtu ambaye anaelewa mambo ya mbao. Nadhani kuna ndugu yangu namsahau jina, lakini ni mmoja kati ya watu kwenye familia yetu ya Leza TV alishaniambia kama yeye ni fundi mbao ama ni carpenter na angetaka kupata kazi kama hii. Hii kazi NOC namba yake ni 75110, yani 75 saidis kwa Kiswahili ni 75110. Hii kazi inapatikana Manitoba. Manitoba pia ni moja ya town za hapa Canada. Mshahara wake ni dola 20 kwa saa. Pia wameandika full time, yani utafanya kazi masaa 8 kwa siku, lakini pia kuna extra time na Cha kufurahisha zaidi ni kwamba mwajiri pia amesema ya kuwa LMIA ipo tayari. Yaani hizi kazi ambazo nimekutajia kwa sasa zipo tayari na LMIA. Kesho pia nitajikaza sana nitakapoamuka niweze kupekua pekua zingine nipate hata 15 hivi tena ama 20 hata 100 nikizipata nitafanya ili nihakikishe mnapata kwenye hii fursa ya hizi LMIA mpya ambazo zimetoka, watu wangu wa nguvu. Hivyo basi kama unavyojua kutuma application ni simple sana. Utabonyeza link kwenye description, maana hizi kazi tano nitaweka link kwenye description kama kawaida. Hakikisha umeandaa CV pamoja na cover letter ambayo kama nilivyokuelekeza, nadhani nimeshafanya video nyingi sana za kuelekeza jinsi unaweza kufanya application ikawa rahisi zaidi, mtu wangu. Kwa hivyo usiniangushe this time round. Sitaki maswali mengi kupitia comment section, lakini pia sikuzuii ukiwa na swali kama hujaelewa niambie, ili labda kama hautafanyikiwa kwenye hizi, lakini zile ambazo nitazitaja tena labda kwenye video itakayofuata, basi usikose. Ukiwa na swali niandikie, nitakuwa makini sana kupitia comment section. Usiniandikie kupitia WhatsApp, utakuwa unajisumbua sana kwa sababu tayari WhatsApp yangu ina message nyingi sana. Lakini kwenye comment naweza kusoma kwa sababu zinapoingia kwenye video huwa nazipitia. Hivyo niandikie kupitia comment section, lakini pia hakikisha umelike video, na kama kuna mtu ambaye labda unamjua naye ungetaka aweze kuparticipate ama kufanya application kwa upendo pia ambao wewe unaweza kuwa nao, share na huyo ndugu yako kama unamjua ni kwenye group, ama hata kama yuko kwenye group letu, msharie tu, mwambie bwana kuna hii fursa imetoka Canada na wewe ichangamkie. Umsharie video hii hapa na umwalike pia kupitia channel yetu, itakuwa vizuri zaidi, maana nitatangaza kazi hizo LMIA zote ambazo zimetoka, mimi nitakuwa ninakutangazia. Unajua ya kuwa tunaweza kuwa na hii siri sisi ambao tuko kwa ndani kwa sasa kwenye kitengo cha uhamiaji ambacho ndio nakisomea sasa hivi. Nataka kubobea vizuri iwe ili niwe nawapatia siri zote za ndani. Actually nitawaonyesha video kupitia channel yetu ile nyingine ya Leza Family, nikiwaonyesha jinsi nimeweza kuingia tena shuleni kuendeleza masomo ya masuala ya uhamiaji. Nataka niwe nguli kabisa ili niweze kusaidia watu wengi zaidi. Kwa hivyo watu wangu wa nguvu, hicho ndio kitu muhimu. Narudia tena, kumbuka CV nzuri, cover letter nzuri, zingatia kila kitu ambacho nimekisema katika video zote ambazo nimezisema kuhusu kujiandaa na jinsi ya kufanya application rahisi. Hizi kazi zote zinapatikana kupitia Job Bank, lakini nitakuwekea link kwenye description. Usiniangushe, narudia tena, usiniangushe. Na kama utakuwa na maswali yoyote, usisite kuniandikia kupitia comment section, ili video ambayo itafata itakuwa na nafasi nyingi sana za kazi. Nimetoa hizi tano kwa kuonyesha kuwa ni breaking news. Mimi mwenyewe nimeshtuka na hii taarifa, nimezipokea kutoka sehemu ambazo watu tunajadiliana na watu ambao wengine ni wahusika, wenyeji wenye hii nchi, watu wa ndani kabisa kwenye kitengo. Sasa nikasema siwezi kulala. Sasa hii ni usiku kabisa wa manane. Huku kwetu ni saa ngapi actually? Sasa hii hapa Canada ni saa 7 usiku na dakika 40 nikiwa nafanya hii video. Ah, sio saa 7, saa 6 usiku unaweza kuangalia hii hapa kama unafikiri labda nakudanganya. Saa 6, simu imezima screen, acha niiwashe. Oh, imeisha chaja. Saa 6 na dakika 40 usiku nikiwa nakufanyia hii video. Kwa hivyo inaonyesha ni kiasi gani nimekujali na singetaka hii taarifa, na update nyingi zinakujaga hii masaa ya saa 6 usiku. Kila kitu, yani siku inapoanza wanatoa update. Oh, nimekuwa makini sana kuweza kukuletea. So mtu wangu wa nguvu, kama video hii itakuwa imekusaidia pia, naona unaweza kunisupport kwa kulike tu video hii hapa, kwa sababu like yako pia inanitia nguvu, inaonyesha kuwa watu wanafurahia kile ambacho nakifanya. Na kwa bahati mbaya labda, maana hii itakuwa ni bahati mbaya, umekosa kutazama video ambayo nilifanya kukuelekeza jinsi ya kutengeneza CV pamoja na cover letter ambao nilifanya hivi majuzi, ili kuepukana na mambo mengi sana, kuepukana na ATS ambayo haikosi kwenye kila application. ATS ni ile Applicant Tracking System. Basi kama video ilikupita ambayo nimetengeneza ya mwisho kukuelekeza jinsi ya kujiandaa ili kufanya application nzuri, unaweza kuitazama, itapop hapa kwenye screen hapa, huu upande wangu hapa hivi. Make sure umeitazama hiyo video ikusaidie, ili yani uitazame leo hii, maana kesho nafuatisha video nyingine tena yenye kazi zingine, hivyo usikose.
Stay tuned mtu wangu wa nguvu, na kutakia kila laheri. Mungu akubariki, Mungu akutangulie kwenye maombi yako. Naamini ya kuwa kupitia hapa tunakutana Canada.